Timu ya Shianda na MASHIALS zimefika kwenye fainali ya kombe la Mheshimiwa Tindi Mwale katika eneo bunge la Butere....
Kwake nani ule Adon akuja pale Dennis Hure. Dennis Hure Wambora anasema Mike Mara. Juma anapita pale, pasi yake inakataa....
MASHIALS wameibuka washindi kupitia kwa mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo kuishia sare tasa....
Buhongo dhidi ya MASHIALS. Penalty. Penalty. Swali ni je, nani atabeba? Kati ya bila tutabiria ama
Mshindi amekabidhiwa kitita cha shilingi 200,000 kukiwa na tuzo nyinginezo katika vitengo tofauti....
Kenya shillings 200,000, wapi makofi kwa na trophy ya third position, the youngest player, mwanafunzi mdogo sana, tuza most vulnerable player....
Licha ya kutokuwa na mgao wa michezo kwa hazina ya CDF, Tindi Mwale amejitokeza kufadhili michezo ili kukuza vipaji....
Mimi nimeona niendeleze hii mpira. Hii mchezo ya mpira ilitoka CDF. Haiko CDF tena. Hiyo mpira yenye tunachezesha hapa tunachezesha kwa mfuko yetu. Na ndio maana unaona sio watu wengi Kenya wanachezesha mpira....
Anavyohoji Jackson Okumali, imewachukua mwaka mzima kujiandaa ndiposa wameweza kushinda kombe hili....
Tumetafuta hii kikombe kwa muda sana na nimekuwa kila wakati nikionekana katika fainali. Mara mbili nilikuwa fainali, nilianza mazoezi tarehe 2 Januari na nilijua kwamba siku kama ya leo itafika na nikawa kwamba nimewaandaa ili tuweze kuchukua....
Akiahidi kutunuku wachezaji waliochangia ushindi huo....
Kutoka tuanze mazoezi, kuna vijana ambayo ni wazoefu ambayo kila wakati wanakuwa pale. Kuna vijana ambayo tumekuwa kwa uwanja kwa siku zote tuking'ang'ania kwamba hii mechi inapofika ama hii tournament inapofika tuwe tuko tayari. Kwa hivyo hizo pesa lazima nikawe kulingana na uzoefu ama bidii ya vijana ambayo nimekuwa nikiona pale....
Nahodha Collins Asira amefurahia kuinua kombe na kuapa kulitetea mwaka ujao....
Tumecheza mechi nzuri na nahisi vizuri sana tumeshinda hii kikombe. Lakini kuna some challenges kidogo zinatokea. Maybe unapata clubs kama Januari hawana mipira nini, uniform, facilities inakuwa shida. So tunarudi kwa uwanja kufanya mazoezi ili msimu ujao pia tukaweze kupata hii kikombe....
Nikiripotia Kurunzi Viwanjani, naitwa Herbert Mbai.